GuLi, tunakwenda kuitafuta hazina namna hii.
Kuna tatizo, mimi ni bingwa wa kutafuta hazina katika kisiwa cha maua.
Haya.
Hey, usikimbilie bakuli. Utanyimwa chakula cha usiku kama unisikie haraka, labda amepata kitu. Kimbia wewe, labda amenusa kitu huyu mbwa. Chisi wewe unacheka nini wewe?
GuLi, tazama kule. Mti wa kuzalisha hela.
Mti wa kuzalisha hela.
Yeah. Kwa nini basi hamna pesa mfukoni?
Kuna njia gani ya kufanya mti huu uzae pesa? Ngoja nafikiria. Fikiria, lazima kuna njia. Lazima kuna njia. Kama tunauita mti wa kuzalisha hela basi lazima.
Ha, basi lazima uweze kuzalisha hela.
Mti wa kuzalisha hela katika msitu.
Ndiyo, wanasema mti ule unaota hela chungu nzima.
Sawa, twende tukaangalie. Twendeni.
Kwa bahati tuligundua mti huu wa kuzalisha hela, ni bora tufurahie kwa pamoja.
Haya basi, tukamwangalie. Kwa hivyo tumewaita pamoja kushuhudia ajabu hii.
Ni kweli mti huu unatoa pesa? Ni kweli mti huu ni wa maajabu?
Basi angalieni. Sarafu hizi za dhahabu ni ushahidi kuntu.
Hizi zimetokana na sarafu 5 tu za dhahabu.
Kama mnataka kuwa matajiri kama sisi,
Msisitesite, toeni pesa zenu haraka. Sasa wekeni sarafu zenu mfukoni. Mti mzima unatoa sarafu, mtakuwa matajiri mara moja. Mtakuwa kama mimi, msisitesite, toeni hela, toeni tu. Msigombane mmoja baada ya mwingine. Tafadhali msigombane mmoja baada ya mwingine.
Watu wengi, kweli kuna mti wa kuzalisha hela.
Ni udanganyifu tu, mimi siamini.
Wewe paka mwitu, usichochee vurugu hapa.
Ni kweli, tuliona GuLi alipata hela nyingi.
Wewe.
Kweli kabisa.
Hamna mtu anayekuamini.
hii tuendelee, isipochukua fursa itapotea haraka.
Msidanganye kirahisi.
GuLi, tunaweza kununua vitu vingi vya kuchezea kutumia pesa hizi.
Eti nini? Tutanunua vyakula vingi. Haya basi, twende tukanunue chakula.
Sawa kabisa.
Habari za asubuhi.
Salama tu, sisi tunatoka kidogo.
Najua, twende tukacheze.
Sisi hatutaki kwenda na wewe.
Nawafuata tu.
Anatufuata muda wote, tunanunua vipi?
Lazima tumpe fundisho kwanza. Shinka, nimepata mbinu, tunaweza kufanya hivi.
Ha, sasa tunarudi nyumbani.
Wewe paka mwitu, huna tatizo kutufuata hivyo?
Sina tatizo lolote.
Lakini nywele zako ni mbaya. Tunaona aibu kuongozana na wewe sisi.
Kweli?
Wivu tu ndio unawasumbua.
Nenda ukajitazame kwenye kioo.
Kweli ni mbaya sana. Mambo, tafadhali nikate nywele.
Yii, hakuna shida.
Naomba mtindo maridadi zaidi.
Usijali, niko hapa na wewe.
Kwani umemaliza? JiMi hawezi kuvumilia sura yangu.
Oe chui, haraka wewe. Leo lazima tutacheza na paka mwitu, njoo twende.
Wewe usihangaike hata kidogo. Wacha tutulie kwa paka mwitu muda mrefu.
Hapana, siwezi. Leo kazi za nyumbani ni nyingi sana.
Naomba msaada. Kaka paka mwitu amepotea tangu asubuhi.
Usiwe na wasiwasi, twende tukamtafute.
Usimtafute tena, tulimwona akitoroka na mfuko wa hela.
Paka mwitu amechukua hela zote kwenye mfuko wetu.
Uongo, hawezi kufanya hivyo.
Basi hebu niambieni ni kwa nini amepotea?
La hasha, kabisa kaka hawezi kufanya hivyo. Yeye ni mtu wa aina hii. Ametufanya vipi?
Kuna mtu, kuna mtu, nisaidie tafadhali. Asante sana kakangu shujaa, asante.
Si kitu, usijali tu. Usinitazame nina sura mbaya.
Hapana, wewe ni shujaa kwangu na moyo safi sana.
Kweli niambie.
Ndiyo, mimi ni mwaminifu. Tuna mimi nikupeleke mahali pazuri sana. Nchi yetu inajiandaa kuwapokea wageni muhimu sana, na haya ni malazi ya wageni wetu hapa hivi.
Wapi? Malazi?
Yalibuniwa na msanifu maarufu sana, ni mazuri, sivyo?
Kumbe.
Yalibuniwa na msanifu maarufu sana, ni mazuri, sivyo?
Nani mkorofi? Twendeni tukatazame.
Safari hii nitafichua hila ya mti wa kuzalisha hela.
Hila?
Nini cha mno?
GuLi, Shekan, hebu ambie.
Sielewi unasema nini.
Hebu sikiliza, mtu ni malazi wa wageni wetu, si mtu kuzalisha hela hapa hivi. Unasema kweli wewe? Nyuki wote wanaweza kuthibitisha hilo. Tunaweza kuthibitisha, sisi sote ni mashahidi, hao ni wadanganyifu, hao wawili ni wadanganyifu kabisa.
Paka mwitu hodari we, ulikwenda wapi muda huu?
Nimenyoa mtindo mpya.
Mtindo mpya? Naona ni mzuri.
Asante kwa kuniokoa paka mwitu.